Hili nalo litapita. Ni kawaida na experience inaonyesha kwamba kila gonjwa jipya linapotokea watu hupata wasiwasi. Wakati ukimwi unaingia na uliingilia mkoa wa Kagera kwa mara ya kwanza, watu waliwaogopa sana mtu ukisikia na ukimwi, hata ambao walikuwa hawana ukimwi walipakaziwa wana ukimwi. Leo hii ukizungumza mtu wa ukimwi, hata wengine wanakwenda kuposa na kuoa na maisha yanaendelea. Ni kwa sababu hofu iliondoka. Kuna magonjwa ambao wenye umri wangu wanayakumbuka, ugonjwa wa surua. Miaka ile ya nyuma ukisikia kuna mji kuna mgonjwa wa surua, ilikuwa ni marufuku hata kwenda kutembelea pale, kwamba mtaambukizwa surua. Leo surua umeshajulikana kama ni ugonjwa wa kawaida na hofu ilishaondoka. Ni hivyo hivyo kwa magonjwa mengi ambayo tumekuwa tukia experience sisi kama nchi. Magonjwa kama TB, magonjwa kama ukoma. Ilikuwa ukikutana na mtu mkoma, yani unajiuliza utasurvive namna gani katika maisha yako. Lakini siku hizi hofu hiyo imeshaondoka na Watanzania wanafahamu. Yametokea magonjwa mengi kama Ebola, Zika katika maeneo mengine mbalimbali. Hofu zimekuwa zikijengeka. Sasa ni waombe Watanzania, hofu tuiondoe. Hili tatizo litaondoka na tuendelee kuchukua precaution hizo hizo ambazo zinatakiwa kuchukuliwa. Tusilihusishe hili na uchumi wa nchi yetu. Mimi nime experience katika miezi miwili mitatu iliyopita ya ugonjwa huu. Nchi yetu ina waajiri wengi kama walimu, zaidi ya asilimia 40 na kitu, nafikiri 49 wa waajiriwa wote ni walimu, lakini tumeendelea kulipa mishahara bila hata wao kufundisha. Zipo nchi zimeshindwa. Na nataka kuwathibitishia walimu, tutaendelea kulipa mishahara yenu mpaka shule itakapofunguliwa, na wafanyakazi wengine tutaendelea kuwalipa mishahara yao mpaka mambo yote yaseto. Na hii ndiyo dhana halisi ya kutokuumiza uchumi kwa sababu ya tatizo hili, na hili tatizo litaondoka.